Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena katika somo la siku ya leo, na ni Juni 18. Tuna somo zuri kabisa katika mfululizo wa masomo ya juma hili ambayo yanaangazia kuhusu matukio ya kufunga historia ya dunia, na tuko kwenye kipengele kinachosema, je, tunamwabudu nani? Ili unaweza ukafikiri ni sio swala la kuulizia, kila mtu anamwabudu Mungu labda, ila unajua, unaweza ukawa unafikiri unamwabudu Mungu, kumbe sivyo. Karibu katika somo la leo, na tutakuwa katika mjadala unaotuangazia katika somo hili, na natumaini kwa neema ya Mungu, Mungu atatusaidia kuelewa. Basi ninakukaribisha tupate ombi. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi leo tena. Tafadhali tufundishe neno lako kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Basi fungu la ukariri la juma hili, inunue kweli wala usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Kweli ni ya msingi, inatakiwa uinunue, usiiuze. Na sasa je, tunamwabudu nani? Ni swala ambalo tunapaswa kujiuliza katika wakati huu wa mwisho. Karibu Mwalimu Okiki, tupe kidogo kuhusu ibada katika wakati wa mwisho.
Asante sana mwenyekiti. Katika somo letu la leo linaloangazia tunamwabudu nani, ikimaanisha kwamba mojawapo ya matukio ya siku za mwisho yako mbele yetu ni juu ya ibada.
Naam.
Japo tunatambua kwamba swala la ibada limekuwepo katika pambano toka siku nyingi, lakini uzito na ukali wake unaenda kuwa mkubwa mbele hapa tunakoelekea, kwa sababu Ibilisi sasa anaenda kufika mahala ambapo na yeye anaenda kujiinua. Labda mwalimu, ibada ni kitu gani? Kwa lugha ambayo msikilizaji anaweza kaitazama na kuelewa ni kwamba ibada yetu ni mwitikio wetu ule ambao tunautoa kwa yule ambaye tunatambua mamlaka yake kwamba ametuumba. Na hapa ndipo inapoleta maana ya kuona kwamba uumbaji una muunganiko moja kwa moja, ndio msingi wa ibada. Na pale ambapo tunaambiwa huwezi kumwabudu mwanadamu kwa sababu hajakuumba, inatuelekeza moja kwa moja kwamba kumbe tunayemwabudu ni yule ambaye ametuumba. Na sasa hapa ndipo inapoleta vita, pambano kubwa hapa mbele yetu. Hebu tusome kidogo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Unaona kwa nini tunatakiwa tumsujudie Mungu? Yeye ndiye aliyeumba. Kumbe ibada inahusika na nini? Na uumbaji. Na hivyo ni mojawapo ya kile ambacho ni matukio katika siku zinazokuja. Lakini tukisogea kidogo kwenye sura hiyo hiyo ya 14 ya Ufunuo fungu la 12, kuna jambo pale pia ambapo pia ni la msingi sana kwetu na kwa msikilizaji kuweza kulielewa. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna jambo limeongezeka hapa mwalimu, habari ya sheria, amri za Mungu. Sasa amri za Mungu zinahusika namna gani katika habari ya ibada? Ili tuonyeshe mwitikio wetu kwa Mungu wetu ambao ndio tendo la ibada, ni lazima tuweze kuzishika amri zake.
Amin, amin.
Na tunapokubali kuzishika amri zake, tunaonyesha mwitikio wetu wa ibada kwa nani? Kwa Mungu. Tunapoziacha na kuzikanyaga amri za Mungu, manake tunasema a Mungu hatukuabudu wewe. Sasa tutakuwa tunamwabudu nani kama sio Mungu? Ni upande mwingine wa pili. Asante sana.
Asante sana. Naona Mwalimu Okiki ametupitisha hapo, nikakumbuka fungu moja hivi katika Marko sura ya 7. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo na akawaambia maneno haya ambayo nahisi ni ya msingi sana na sisi kuyaelewa. Alisema Marko sura ya 7 kuanzia aya ya 7, anasema nao waniabudu bure. Hapa tunazungumzia ibada, lakini hapa Yesu anasema nao waniabudu bure. Kumbe unaweza ukawa unafanya ibada lakini ni bure. Kwa sababu gani? Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mwalimu ametangulia kutuambia kwamba amri za Mungu na ibada ni mambo ambayo hayaachani.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kumbe ukiacha maagizo ya Mungu ukafata mapokeo au hata mawazo yako mwenyewe ukasema unamwabudu Mungu, utakuwa unafanya ibada ya bure na ambayo inaelekea kwa Ibilisi na sivyo. Mwalimu Lucas, unatuambia nini kuhusu ibada? Je, unamwabudu nani katika wakati huu wa mwisho tunaoelekea?
Mwalimu wa kitu, kwanza ninakushukuru kwa mchango wako. Mwalimu, ninashukuru kwa maneno haya.
Asante.
Hatuabudu nje ya kile ambacho Mungu ameshakitolea utaratibu. Unapofanya hivyo, whether ni kwa hisia zako ama ni kwa utaratibu wako mwingine, unapoteza muda. Yeah. Kwa hiyo tunafanya ibada ndani ya utaratibu uliokwisha kuwekwa. Yeah. Tunamwabudu nani? Tunamwabudu nani? Ni dhana ambayo inaenda zaidi ya maneno. Unaweza kusema namwabudu Mungu, lakini kiutendaji nikaaje? Ni kweli unamwabudu huyo Mungu. Kwa hiyo ni dhana ambazo tunafaa kuzifasiri sana katika matendo kuliko katika maneno. Unajua kuna msemo mmoja wazungu wanasema action speaks louder than words. Yes. Kwa hiyo tumekuwa ni wepesi sana wa kusema kuliko kutenda. Kwa hiyo tumeshawekewa mifumo wazi, Biblia imefunguliwa, maneno yako wazi. Kwa hiyo tunafaa kufuata kile ambacho tayari Mungu amekiasisi kama sehemu ya ibada. Lakini kuna neno moja hapa siwezi ondoka bila kulisema.
Naam.
Shetani naye anataka ibada. Lakini ya kwake ni ya kulazimisha. Usipotoa ibada ya shetani kwa kudhamiria, atakulazimisha.
Sawa sawa, kumbe Okay.
Unanielewa? Na tunaposema kulazimishwa, maana yake kuna mbinu kadhaa anazitumia kwa ajili ya kuweka shuruti. Hebu tuone maandiko yanasemaje.
Okay.
Soma Ufunuo 13 hapo mstari wa 13 mpaka 17.
Ufunuo 13, 13 hadi 17. Neno la Mungu linasema, naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Oh. Kwa tunaona ya kwamba anayetaka ibada anatengeneza mazingira ya ibada. Si ndio? Yeah. Kwa hiyo umekataa kuniabudu, nitakudanganya. Sio? Anakosesha kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tumeona watu ambao wanakuwa na flux ya kutafuta miujiza, kutafuta nini, kutafuta nini. Kwa hiyo anatengeneza tatizo, analitatua lenyewe, unaona kana kwamba amelitatua, lakini ni kweli kwamba hajalitatua, unakuwa mfuasi. Matokeo ni kwamba anakutoa katika ile ibada ya halisia. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mwongozo wetu ni mmoja, ni maandiko matakatifu. Kwa hiyo iwe ni ishara, iwe ni chochote ambacho ni kinyume cha maandiko, achana nacho, kwa sababu hakita kufikisha kule ambako Mungu anataka ufike. Hatimaye unaweza ukapotea. Asante sana.
Na asante sana mwalimu, ulipokuwa ukisema kuhusu hivi, na kumbe ibada pia inaendana na somo la jana, kutiwa muhuri. Na kumbe wale wanaofanya ibada tofauti na maagizo ya Mungu wanapokea muhuri Tofauti kama tulivyoona jana, lakini wanaofanya ibada ya Mungu wanapokea muhuri wa Mungu.
Yaani ni kweli unachokisema ni kweli kabisa. Yaani mwalimu alituambia jana akasema, ukitaka kutengeneza ibada yako huo ni muhuri wako.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata shetani naye ametengeneza mazingira yake ya kuwa na muhuri wake. Unapofuata ibada yake, maana yake umekuwa na muhuri wake. Lakini nitafafanua, kuna dhana moja ambayo imepita mara kwa mara ikijaribu kufanya ufafanuzi wa muhuri, wakisema utapigwa kitu hapa kwenye kipaji cha uso, si ndio? Au utawekewa kitu kwa microchip ama biochips kwenye mkono ili kutambue. Na wakati mwingine tunatahadharishwa kwamba hivyo vitu msiwekewe kwa sababu ni 666, lakini ukweli hauko hapo. Ukweli upo katika kupokea. Unapopokea ibada kwa madhamilio, maana yake akili yako imekubaliana na kile ambacho shetani amekifanya. Kwa maana hiyo ni kwamba unawekwa chapa katika kipaji chako cha nini? Ambacho ndiko ambako fikra zinatoka kwenye, sio? Lakini unapokubali kufanya kazi za Ibilisi ambaye ni mwasisi wa huo muhuri, manake umekubaliana na utaratibu wake. Kwa hata mkono wako unakuwa umepokea ile nini, ile chapa.
Kumbe unataka kutuambia kwamba hata kama mimi ni Mkristo alafu nina biashara yangu, ila nina njia fulani za ujanja ujanja humo, ninakuwa na chapa ya Ibilisi katika kazi zangu au?
Chapa inayosema sasa hii tutaisema wakati mwingine, lakini chapa inayosema sasa ni ya muhuri wa Mungu na muhuri bandia. Unapokubali kazi za Kristo na nini na ibada yake, maana yake umepokea.
Kumbe lazima kazi zetu zidhihirishe neno la Mungu au zidhihirishe kinyume Asante sana, asante sana.
kabisa, au kinyume chake.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, ninaomba nikukumbushe waabudu wawili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kain na Abeli ni watoto wa wazazi baba na mama mmoja, wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva. Lakini hawa ndugu ambao wanafuatana, wananyonya ziwa moja, walikwenda kufanya ibada mbele za Mungu. Na hichi kisa ni maarufu sana, lakini wengi wamekitafsiri kwa namna tofauti. Lakini Kain akaenda akafanya ibada, akapeleka sadaka kwa jinsi alivyotaka, alivyowaza, naye Abel akapeleka sadaka. Tunasoma kwamba Kain, sadaka ya Abeli ilikubaliwa na sadaka ya Kaini ikakubaliwa. Ibada ya Kaini ikakataliwa, lakini ibada ya Habili ikakubaliwa. Kwa sababu gani? Ukisoma vizuri utagundua kwamba Habili alifuata maelekezo, kwa sababu Mungu alielekeza kwamba wanaomjia waje kwa ishara ya kuchinja kafara ya damu, wadhihirishe kwamba wao hawastahili kuishi, wamekufa, lakini kuna mbadala ambao umekufa badala yao, na hivyo umewastahilisha kusimama mbele za Mungu wakiwa hai. Na sasa kwa sababu Kaini hakufuata maelekezo akawa amekataliwa, lakini Habili kwa sababu alifuata maelekezo, ibada yake ikakubaliwa. Hivyo ni vitu ambavyo vilitokea nyuma sana, lakini pia ni jambo ambalo pia litatokea wakati wa mwisho. Unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu kulingana na maagizo gani ya kwake katika neno lake au unayowaza mwenyewe? Ni swala la msingi sana. Basi mpenzi mtazamaji, ni furahi kwa kukukaribisha tena siku ya kesho ya Jumatano ambapo tutaendelea kujifunza kuhusu matukio ya wakati wa mwisho na tutajifunza kuhusu mvua za vuli na mvua za masika. Lakini nikukaribishe sana, ni somo zuri sana, usiache, usipange kukosa. Karibu sana. Basi ninaomba Mwalimu Lucas utupatie ombi la kufunga.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa maneno haya. Ninambariki mtazamaji wa chaneli hii, maneno haya yakamguse kwa ndani, akaelewe, si kwa sababu tumesema, ila ni kwa sababu wewe umesema. Endelea kutuongoza Kristo.
Mpaka tutakapokuona mara ya pili tukishangilia kwamba unakuja kwa ajili ya kutuchukua. Asante Yesu, tunaomba ni katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen.